Nikupe hii sasa, hii ni kubwa. Watu tofauti wakiwemo wanaharakati, viongozi na wachanganuzi wa siasa wanasema hakuna vyovyote vile Raila Odinga angechaguliwa kama mwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika AUC, huku baadhi wakisema kuwa ushirikiano wa Raila Odinga na Rais William Ruto ndio uliomponza wengi, wengine wakisema kwamba mwaniaji yeyote kutoka Kenya angeanguka kwenye uchaguzi huo wa Jumamosi. Mwanahabari wetu David Muthoka anaangazia sababu ambazo huenda zilichangia pakubwa kuanguka kwa Raila Odinga.
Siku mbili baada ya safari ya Raila Odinga ya kuwa mwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika AUC kugonga mwamba huko Addis Ababa, Ethiopia, sababu mbalimbali zimeendelea kutolewa za ni kwa nini Raila Odinga alifeli tena. Mwanaharakati David Morara Kebaso anasema kando na siasa za kanda, kelele mitandaoni za Wakenya dhidi ya tiketi ya Raila Odinga zilisaidia kushawishi baadhi ya nchi ambazo hazikutaka kumpigia kura Raila kutompigia na kushawishi baadhi ya nchi ambazo zilitaka kupigia Kenya kura kubadilisha nia.
In his loss, because whenever you are looking for something internationally and you do not have the goodwill of your people, then that is going to be a problem, because even those people from other countries are going to say, well, you are coming to us, you need this position, but your people do not support you.
Kebaso ameongeza kuwa uhusiano wa Raila na serikali ya Rais William Ruto, ambayo inatuhumiwa kwa ongezeko la wimbi la utekaji nyara na mauaji ya kiholela ya wakosoaji, pia ulichangia katika kuanguka kwa Raila.
We have a new wave in Africa. This is not the Africa where all presidents were dictators. That time is gone. Right now we have a new Africa where people are coming down from the dust and on the ground to become presidents. You've seen Nana Akufo-Addo in Ghana, vying for presidency 5 times and finally becoming a president. You've seen Duma Boko, someone who's been oppressed by the government that was in power, finally making it to become a president. You've seen Hakainde of Malawi and what he went through until he became president. You've seen Mahmoud Faye of Senegal together with the Prime Minister Ousmane Sonko. They were 2 weeks to the election, they were in jail. You've seen what has happened in Burkina Faso with Ibrahim Traore. So there is a new wave of Africa, a new wave of leaders. And this new wave of leaders are leaders that have experienced things like abductions, are leaders that have experienced things like seeing their supporters undergoing extrajudicial killings. They've been taken to court with more than 20, like Hakainde was in court for more than 20 trumped up charges, which are politically motivated. So they understand the pain of having to fight an oppressive system to get to the presidency.
Kebaso akisema kuanguka kwa Raila kunafaa kuwa funzo kwa mwaniaji huyo na viongozi wengine wanaodaiwa kusaliti Wakenya na kwenda kuketi kwa meza moja na serikali.
The people are your employers. They are the ones who make you popular. The money you have, you drive public money. You live on public money. You are popular because of public money. So please respect the Kenyan people. Do not betray them.
Naye wakili na mchanganuzi wa masuala ya kisiasa Danstan Omari anasema sio tu Raila bali pia mwaniaji yeyote kutoka Kenya angeanguka uchaguzi huo.
Whether we brought the former deputy AU chair, that is Mwencha, still he would lose. Whether we brought any technocrat, because the dynamics were against not Baba, but they were against Kenya as a country.
Omari akitoa sababu zaidi za ni kwa nini mataifa mengi yaliamua kumchagua Mahmoud Ali Youssouf wa Djibouti badala ya Raila wa Kenya, licha ya Raila kuwa maarufu zaidi na kutoka nchi maarufu zaidi.
Very many French companies have given Kenyans jobs. So, was the president wrong to support those countries? I stand that the war was not a war against Baba. The war was Kenya that was not wanted because of its success.
Omari hata hivyo amewapuuzilia mbali wanaosema umri wa Raila aliye na miaka 80 ikilinganishwa na Yusuf aliye na miaka 60 ulichangia katika kufeli kwake.
When we presented Amina versus Faki, Amina was a young girl, very elaborate, agile, young, eloquent. Faki was old. Faki was given the job. So the question of age does not matter.
Mwaka 2017 taifa la Kenya lilipoteza tena kiti cha wenyekiti wa AUC baada ya aliyekuwa waziri Amina Mohamed kushindwa na aliyekuwa mwenyekiti Musa Faki wa Chad. David Muthoka, NTV, Nairobi.